Kinaitwa transformation period. Kwa lugha ya kwetu nyumbani ni wakati wa uhamisho. Hasa wakati wa uhamisho kunakuwa na vitu vingi tofauti tofauti sana ambavyo let's say unapotoka record label kwenda record label nyingine, kunakuwa na style ya uimbaji au kunakuwa na lifestyle. Ndio maana hata wachezaji wanapataga shida sana kwenye transmission hapo. Kuizoea club, ushaelewa, kujua bana tunachezaje, formula pia ya kocha na vitu kama hivyo. So hiyo kidogo ilichangia kuchelewesha. Lakini pia sisi utaratibu wetu au mimi utaratibu wangu mimi mpaka ngoma ambayo yani timu nzima wanajua kabisa Harmonize akitoa ngoma hii itafuata hii itafuata hii mpaka at least hata 10, alafu zingine ndo zinabaki. Yani watu wanajua kabisa bana mwezi wa tatu atatoa hii, ya nne atatoa hii, yani ikitoka hii inafuata hii, huo utaratibu. So hizo ni vitu ambazo vimechangia pia kuendana na hiyo speed, lakini so far Cheed na Killy wana rekodi sana sasa hivi na wako almost kumaliza album na wapo katika program punde si punde project zinaanza kutoka. Yeah. Anjella, kwa sababu Anjella hajasainiwa Kondegang bado. Mi Anjella nimemshirikisha kwenye wimbo wangu. Nilikuwa natafuta msichana ambaye anaimba vizuri, nikamshirikisha Anjella. So mimi ni programu yangu ndio iko hivyo kwamba hii ndio ngoma yangu official ya kwanza mwaka 2021. So then tafuata kina CountryBoy na wao wakifika muda wao kutoa pia tufanye watatoa ngoma.